Wewe ni mzuri sana. Na mwanaume wote atakayekuona atakiri urembo wako.
Madam.
Muuza maji, muuza maji maji,
Bila shaka wewe ndo Panjwani.
Ndio. Wewe ni nani?
Mimi ni binamu yake Haitham. Naitwa T. Alikuachia maagizo kwamba utanipeleka kwa Mr. Diba.
Ndio, aliniacha maagizo hayo. Ila kwa leo nipo busy, kuna mambo yangu nafanya kidogo.
Usijali, hata hivyo nilikuwa nimekuja tu kwa ajili ya kufahamiana. Nitakuja siku nyingine kwa ajili ya kunipeleka huko.
Basi sawa, hamna tatizo lolote. Wacha mimi kwanza niendelee na mishemishe zangu.
muuza maji, muuza maji maji, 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 muuza maji, muuza maji maji.
Ulikuwa wapi?
Si nimekuaga naenda kwenye vikoba wewe.
Ndio maana nilisema mimi. Kumbe ni kweli kabisa. Ukiondoka hapa kuna mambo ya kipuzi ambayo wago unaenda kuyafanya. Si ndio maana yake?
Ah. Mambo gani hayo mume wangu?
Hivi unanichukuliaje wewe mwanamke? Unanichukulia fala, mjinga, zuzu au poyoyo? Sasa nikwambie tu. Usichokijua ni kwamba mimi nimekufuatilia mwanzo mwisho.
Kivipi yani?
Unataka kujua, si ndio? Ngoja nikuonyeshe kivipi. Hivyo mpumbavu unanichiti, unanichiti mimi? Unanichiti? Eh? Naongea unanichiti mimi? Nisikize. Sasa usichokijua kwamba najua kila kitu kwamba wewe unatoka na Abi. Halafu nimesikia kila kitu mjinga mwenzio alichokuwa anaongea. Yaani eti anajibu kwamba fai kabisa. Eti asante kwa ulichompa leo. Umempa kitu gani? Nakuuliza umempa kitu gani? Eh?
Unanionea, mimi sijatoka na Abi. Si wewe unauliza kwanza, sio unanionea tu kila siku kunipiga.
Wewe. Wewe. Yaani wewe moto ndo umeuanzisha. Huu moto ndo umefanyaje? Ndo umeuanzisha. Shenzi Daslam wewe. Shenzi punda tu Ulaya.
Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya karaha vinaniuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kugawa mali yako usijefunzwa. Unadhani lawama unayonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya ya kudhania kwamba ule bwana ninampenda, na hapa sitompenda, ndio wewe peke yako nishakupenda.
Jamani mapenzi yananitatiza eh. Jamani mapenzi yananitatiza eh. Kulala siwezi, kucheka siwezi, chakula sitaki nakiona sumu. Pawa pawa, naishiwa pawa. Wow.
Haya ndo mambo ambayo nilihamisi mpenzi wangu. Ulivyoondoka kwa kweli niliteseka sana. Niliteseka sana. Huwezi amini. Kipindi haupo mwenye nyumba ameninyanyasa sana. Yaani amenisumbua sana. Ila kwa kuwa umerudi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Pole kipenzi changu. Wenyewe wanasema mwamba huyu hapa huyu. Nimerudi kivingine kipenzi changu.
Naamini. Vipi kuhusu nyumbani?
Shamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo sawa. Na nimerudi kwa kasi ya ajabu. Bahati nzuri nimefikia pale kwa dada. Hivi hajui kama nina simu na hajui kama hela za ufuta zimetoka. Yaani hapa huyo mwenye nyumba wako namkuja kumpiga full stop. Mgodi umetema. Nitakupa hela ulipe kodi. Alafu baada ya hapo nikipata hela nyingine, kwa sababu ni hela ufuta imetoka.
Ndio.
Ikishatoka ya awamu ya pili tutajua kama tuendelee kulipa kodi hapa au tuame. Asikusumbue kipenzi changu, mimi sitaki upate shida.
Sawa. Bibi Mbigili anafanya mambo. Wewe. Bibi Mbigili mkali wa majambo. Wewe. Bibi Mbigili mkali wa majambo.
Mbigile mkali wa majambo.
Bibi Mbigili mkali wa majambo. Bibi Mbigili mkali wa majambo. Bibi Mbigili mkali wa majambo. Bibi Mbigili mkali wa majambo. Bibi Mbigili mkali wa majambo. 10 hizi mama.
Jamani, unahesabu utafikiri umeifanyia kazi.
100,000, 100,000.
Sasa huo ndo mshahara wako na unaangalia kama umetimia au hujatimia. Usingehesabu hata baadaye. Hizo zako na nyingine zinakuja.
Usijali, hizi zimefika bibi. Kwa kweli kwanza umenipa nguvu na motisha ya kuzidi kukupenda. Alafu naona umenenepa, naona mafuta kama amezidi hivi kidogo.
Kumisi mpenzi wangu.
Ji mwanangu, jana wakati niko mjini nikapita sehemu moja, kuna duka la goldi, yaani wanauza goldi matata. Sijui unanielewa nikwambia goldi matata. Sasa wewe andaa siku yako ambayo unakuwa free kabisa, hauna heka heka za kwenda chuo wala kwa marafiki zako. Ujiandae ili nikupeleke ukachague kile kitu ambacho unakitaka.
Wow. Nitafurahi sana hiyo siku mama.
Na unavyopenda gold wewe, najua utafurahi sana mwanangu. Je, hebu nenda ukaangalie nje ni nani.
Ma, kwani una appointment na mtu yoyote leo?
Yeah, nina appointment na mlinzi wetu mpya. Na jana nilivyoongea naye, aliniambia kuwa atafika mida kama hii. Kwa hivyo nenda ukamwangalie, huenda atakuwa ni yeye.
Mlinzi?
Yes my daughter. Nenda ukamfungulie.
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bibi la mitikasi. Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye.
Kama unanicheka.
Amna mwanangu, nikucheke wewe kizwanda wangu? Hapana. Ila mwanangu, kula polepole, utapaliwa uko peke yako hapa. Chakula chote hiki.
Unajua mama, usichokijua, ukipika chakula chako kinakuwaga kitamu sana. Yaani mimi hata nikioa lazima nitakuwa nakuja kula kwa mama.
Hizo njozi za alinacha mwanangu. We, hivi unajua Waarabu wanavyojua kupika? Wanapika mapukupuku manjali, yani wanajua kuunga, yani masotojo. Chezea wewe. Hata chakula cha bi mkubwa ukikumbuki.
Alafu mama amenikumbusha. Yule Mwarabu ameondoka. Lakini sasa hivi kuna binamu yake. Sasa kilichokuwepo sasa hivi ni Luke na yule binamu yake.
We. Si tunajali sasa. Tunachojali sisi ni maokoto. Awe binamu yake, awe mjomba, wote. Mimi naona wote wale wale tu.
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bila mitikasi. Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bila mitikasi. Bika uye, bibi.
Wewe. Hivi wewe Mwarabu gani usiokuwa na adabu wala heshima wewe? Unajikaribishaje mwenyewe kabla hujakaribishwa? Mimi najua kabisa wazazi wa zamani walikuwa wanajua kufundisha watoto. Wewe hujafundishwa wewe kutokula kwa watu. Unakula nani kakwambia uje kula
Hapa kwa watu.
kwako?
Hapa kwetu. Alafu kipindi nilivyokuleta maharage, mchele, unga, mbona hizi kauli nilikuwa sizisikii?
Hivi wewe unajifahamu kweli? Hayo unaoongea natoka kweli kwenye moyo? Kama ulikuwa unatuhudumia na mimi mjukuu wangu Zasha alikuwa anakuhudumia, mnahudumiana. We vipi? Lione ninavyokula kwanza.
Ah, mama ona anapiga matonge makubwa.
Alafu we kaa kimya. Nilivyokuwa bukubuku zangu nikipiga mahesabu zinaweza zikafika 50,000. Unaweza kanilipa?
Usimnyonyeshe mwanangu kidole. Niangalie. Hili Mwarabu koko lina shida. Mimi nitamhamisha.
Ah, mimi simtaki.
Mimi nishamchoka. Wewe unakulaje hivyo jamani kama umetoka jela? Liona.
Mbona ujibu basi.
Chakula kitamu.
Basi kula.
Na hayo ndio masharti hapa nyumbani kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa, nimekuelewa bosi wangu, lakini nilikuwa naomba advance kidogo, maana kuna vitu havijakaa sawa nyumbani.
Mimi nadhani kwanza ungefanya kazi, kwa sababu nimeshawahi kupata challenge kama hiyo hiyo. Nimempatia mtu pesa, matokeo yake hakurudi tena kazini.
Lakini bosi, mimi sipo hivyo.
I don't care. Wewe fanya kazi zako kwanza, kisha utalipwa mshahara wako.
Unabidi umzoee tu mama yangu. Ila kama ukifanya kazi kwa uaminifu, angalau hata wiki mbili, hiyo hadi basi unahitaji, mama atakugea.
Najua, lakini mimi nina emergency nyumbani. Sijui kama nitaweza kufanya kazi kwa amani.
Tumia hii kwa muda na nitajaribu kuongea na mama.
Lakini hii ni ya kwako wewe.
Usijali, binadamu kusaidiana.
Hisia zashindana na moyo, moyo wenye upendo. Tabia zanisweka rumande kwa kesi ya magendo. Ndo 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 ndo. Nina maumivu, nina
Funguo za hii nyumba ziko wapi? Sinaongea na wewe na kuuliza funguo za hii nyumba ziko wapi?
Siangalia hapo kwenye TV.
Sasa nisikize kwa makini. Natoka na kufungia humu ndani. Kwa sababu nimekupa uhuru umeshindwa kuutumia. Matokeo yake unatoka unaenda kutembea na hao mabwana zako. Sasa kuanzia leo utakuwa mtu wa ndani.
Haya maisha lakini mpaka lini? Nimechoka.
Nimechoka mimi.
Na bado tena utachoka sana mwaka huu. Na huyo bonge anayekupa jeuri anajikuta mwamba kitandani masaa mawili. Nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Nitamuonyesha kilichomnyonyoa kanga manyoya.
Yaani mimi kwenda kwa Abi tu unahisi nimelala naye? Kwa hiyo mimi unaniona ni cha wote au unanichukuliaje? Mbona mimi nakupenda na kukuheshimu lakini
Wewe mwanamke, wewe mwanamke wewe ni muongo sana. Lakini haina shida, kwa sababu tayari nimeshaipata dawa yako. Wewe dawa yako ni kukufungia humu ndani kama mwali.
Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya karaha vinaniuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kugawa mali yako sijefunzwa. Unadhani lawama unayonipa mimi leo inaniuma.
Mjuba,
Fikira zako ziko vibaya ya kudhania kwamba ule bwana ninampenda, na hapa sitompenda, ndio wewe peke yako nishakupenda.
Mjuba.
Haya bibi, kama unavyoona tambo hili
Tambo lote hili, Mungu wangu. Shoga, mbona umeangukia pazuri?
sio pazuri tu, nimeangukia pema shoga yangu.
Kwa hiyo Panju wetu ndio ameshaisha hivi au?
Panju, Panju ndo nani sasa? Niletee habari za Huba na sio ile marabuko kwa sina chochote. Fina, tumbo linanisumbua. Nielekeze chooni.
We nawe kila siku nakuelekezaga wewe tu uko chooni. Pita hivyo nenda, maji utakuta huko huko.
Sama mtu, mimi natoka basi.
Unanichaje shilingi 5,000 hii? Mimi nina mambo kibao mwanangu. Acha kuzingua.
Hivi mimi si nishakukataza hiyo tabia kuongea kama mtoto wa kiume? Sasa ndo nini wewe? Bado ulegeze sauti wewe unaongea kama unaongea na mwanaume mwenzio. Wewe mtoto wa kike legeza sauti bwana.
Yaani kulegeza sauti ili iweje? Hebu ongeza hela bwana. Alafu nataka niende saluni nikanyoe hizi nywele. Naona zinanichanganya, akili zinakuwa nyingi sasa hivi.
Sasa wewe mimi nishakukataza, haiwezekani unyoe nywele, unanyoa vipi sasa? Mimi ninyoe, wewe unyoe. Yaani unataka tukipita barabarani naonekana natoka na msela wangu tena, sio mke wangu tena. Kwanza hapo ulipo umependeza safi. Unaonekana kabisa mchumba nini fresh yani.
Hayo matusi kinywele. Naona nataka kunipanda kichwani sasa hivi, si ndio? Unalijua vizuri timbuli timbuli langu. Nitakuanzishia sasa hivi. Naomba hizo hela. Kwa nini niongeza mimi shilingi 2,000? Kama ulikuwa hutaki kunipa hela si ungesema?
Sama mtu hiyo ndio imebakia. Mimi sina tena hela nyingine.
Lete lete hiyo 200. Hii na kitu inajua nitakula hata chiga baadaye. Haya potea.
Naomba basi nikupige tabusu.
Afu kinywele unataka tuishi maisha ya dharau. Yaani unajisahau kabisa hii namba chafu. Yaani namba tasa nagawanyika kwa moja na kwa wenyewe 45. Yaani unachamisha shilingi 7,200 kama vile student wakati mimi teacher. Sasa hii ngoma ndo kwanza inaanza. Nitakufurahisha.
Sasa Fina, mimi wacha niwahi nyumbani, maana nilipita hapa nikupe ubuyu tu shoga yangu.
Sawa, mimi nitakuja huko baadaye baadaye kidogo. Siwezi kukaa kizembe nikamwacha Zoya faidi peke yake. Hata mimi naweza kukata kiuno kitandani vile vile na nikapewa kama anavyopewa yeye.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza